Praise. Jua wewe ulikuja kwa hii ufalme kufanya nini? Kutulia tu, tuonange mtu ametulia hivi. Hapo anakumbuka. Juu hataki watu wasiseme sijui nini, watu wasione nini. Jielewe. Jua uko kwa hii ufalme na sababu Mungu alikufungua ndio uweze kutumika, uweze kuleta watu kwenye ufalme, uweze kukaa kama vile sheria za ufalme zinataka, uweze kuleta shangwe kwa ufalme, si aibu. Sawa sawa. Hatukuitwa ile tukuja tuaibishe injili, ati mpaka mtu akikuangalia hivi anasema ah, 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 wacha ikae. Hiyo ya shosho wacha ikae tu. Hiyo hapana. Tuliletwa kwenye ufalme hii na sababu. Twende kwa neno lingine. First Samuel. Dada Lea, na utatusomea kama umesimama, yes. First Samuel 1 mstari wake wa 5. Nataka tuone kifungo kingine.
Kitabu ni cha Samueli wa kwanza, mstari wake ni wa kwanza, mstari wake ni wa 5. Lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo.
Bwana ya Hana alikuwa anampenda sana, ingawa Hana alikuwa amefungwa na Mungu. Hana hakukosa kuzaa kwa sababu alikuwa amerogwa na mtu yeyote, kwa sababu Mungu alikuwa amemleta, amemfunga na sababu zake. Kuna kifungo ambacho unaweza kukitumikia, kuna mahali unaweza fungwa kwa sababu. Tukiangalia kwenye neno hilo, nilisoma nikajiuliza, hakuna mahali penye tumesoma tukasikia Hana akajaribu kujiua kwa sababu hana mtoto. Hana, Mungu alipima moyo wa Hana na akajua utastahimili dhihaka za Penina. Akajua ya kwamba hata kama atadhihakiwa kiasi hii atastahimili. Hata kama Beti ataambiwa hivi na hivi, hatatoka kwa ufalme kwa sababu hiyo. Hivyo ukaletwa kwa ufalme, ukae kwa hiyo ufalme na uvumilie katika hiyo hali na usitoke kwa ufalme. Ama kuna mahali tumesoma tukasikia kwamba Hana akajaribu kujiua, Hana akapatikana kwa mganga fulani akijaribu kutafuta usaidizi. Hana kitu alikuwa anakuja ni kwa madhabahu ya Mungu, akimulilia, akimwambia Mungu kumbuka. Lakini anadhihaka mwenzake ambao ni Penina. Wewe leo hii ukidhihakiwa kidogo, hatutakupata mbele kuzuri. Mimi siambiangu hivyo, mimi siongeleshangu hivyo, mimi sikatazangu. Kwenye huu ufalme ni kipi hicho? Nikadhihaka kadogo tu kanafanya utamani kuhama kwa ufalme. Ni kipi hicho ambacho kinafanya hata juu watu walisema, wacha waseme, lakini wewe simama vizuri. Usitoke kwa hiyo ufalme ati kwa sababu kunasemwa, kwa sababu waliongea, kwa sababu waliniona, kwa sababu sina nguo mzuri kama ya fulani. Hapana, hii si mashindano. Hii si showroom. Ati tumekuja hapa kuangalia nani nywele yake inakaa hivi, nani mavazi yake inakaa hivi. Hapana. Kama uliamua kukaa kwenye ufalme, hata ukejeliwe kiasi gani, usijaribu kutoka. Kuna mambo ambayo utapatana nayo kwenye ufalme ambayo yanaweza moyo wako uiname. Kuna kejeli za namna hii na namna zile zingine, lakini vumilia, lilia Mungu kwenye madhabahu yake mpaka akuje. Maana kama Hana angeyumbayumba hivi leo hii hatungekuwa tunasoma neno hili. Ukilisoma unaona kana kwamba ilikuwa ni jana Hana alikuwa anadhihakiwa. Unaona, tukiona ushindi wa Hana unaiona kana kwamba ni jana hiyo jambo lilikuwa linatendeka, lakini lilitendeka kitambo. Ili leo hii tukisoma neno hili linakutia moyo, linakusaidia kusimama na kusikia kwamba kwa ufalme sitoki kwa sababu ya kejeli na dhihaka. Mimi nitakaa kusudi tu usimame vizuri na ukae kama mapenzi ya Mungu yalivyo. Hivyo mambo ya kutupenina hawatakosa. Sawa sawa. Sasa nataka tuone jambo lingine. Hivyo Penina katika kifungo chake Mungu ndiye alikuwa amemfunga. Mimi nikimulika naona ya kwamba Mungu alielewa, akaona ya kwamba huyu Hana anaweza stahimili majaribu mazito kuliko vile shosha anaweza stahimili. Na ndiposa leo hii tunamsoma na tunaweza kujifundisha na yeye. Unaona, oh, Ni hiyo tu eh. Na je, Hana mwenye alipitia hivi na hivi na hivi, na baadaye tunarudi tuona, unaona ushindi, maana hautakaa tu kwa kifungo hivi, tunaona kufunguliwa kwake na utukufu wa Mungu unarejea. Sawa sawa, twende kwa neno la mwisho, alafu niwaambie what next. Matendo ya Mitume 16. Bado hatujatoka kwenye kifungo. Nataka tutazame vifungo ni mingi. Kulikuwa na vipofu wakafunguliwa macho, sio ni kifungo alikuwa na ya kutoona. Sasa nataka tuone kifungo kingine. 16 mstari wake wa 13.
Kitabu ni cha Matendo ya Mitume 16 mstari wake ni 13. Hata siku ya Sabato tukatoka nje ya lango, tukaenda kando ya mto, ambapo tukadhani ya kuwa pana mahali pa kusali. Tukaketi tukasema na wanawake waliokutana pale.
Praise the Lord. Huyu ni Paulo. Ameenda mahali, alikuwa ameenda na wenzake. Wakiwa wameenda huko mahali pageni, unaweza dhania kama saa hizi mgeni, nani mgeni kwa kanisa leo? Tulikuwa na wageni. Wageni wameshaenda nyumbani kitambo. Hawako. Mgeni inua mkono vizuri, tunawapenda. Huyu mgeni leo hii tukimwambia ende jikoni ya kanisa, anajua hata iko wapi? Hajui, maana ni mgeni hapa, haelewi. Tukimwambia enda shika shosho mlete, atashika kweli? Hawezi. Hata tukimwambia lete ndugu Kimani, hajui, na wamekaa naye hapo, maana yeye ni mgeni. Sasa hivyo akina Paulo wakiwa wanatembea, kiu ya maombi ikawashika, wakaona ya kwamba twende tukaombe. Na mahali ambapo walifikiria ni mahali pa kuombea, walikuta wamama wakiwa